Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha limekuwa likiendesha operesheni maalum kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 10 mwezi huu, ambapo tumefanya operesheni ikiongozwa na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Arusha, mrakibu wa polisi David Paul, na kufanikiwa kuwakamata jumla ya watuhumiwa 38, ambapo tarehe 10 mwezi wa 9 katika mtaa wa Kikwe, wilaya ya Arumeru, mkoa wa Arusha, katika operesheni iliyoendeshwa siku hiyo tulifanikiwa kumkamata Allen Wilbard Kasam, ana miaka 49. Huyu ni dereva na mkazi wa Suye jijini Arusha, akiwa anasafirisha madawa ya kulevya zaidi ya robo tani, yani kilogramu 390, ambapo mtuhumiwa huyo alikuwa anasafirisha madawa hayo kwa kutumia gari ya Mitsubishi Canter ambalo ni maalum kwa ajili ya kubebea mafuta. Mbinu alikuwa anatumia mtuhumiwa huyo ni pamoja na kupakia madawa hayo ya kulevya ndani ya tenki la mafuta ili kuonyesha kwamba amepakia mafuta, lakini vinginevyo kwenye hayo matenki anakuwa amepakiwa madawa ya kulevya. Mbali na kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo, pia jumla ya pikipiki 13 kama zinavyoonekana hapa ambazo zimekamatwa zikiwa zinafanya uhalifu katika maeneo mbalimbali. Lakini pia tumeweza kukamata gongo lita 8, bangi kilogramu 70 pamoja na laptop 3 ambazo zilikamatwa katika operesheni hiyo kama awali nilivyosema, ambapo watuhumiwa 38 wamekamatwa na taratibu mbalimbali zinafanyika ili kuweza kufikisha katika vyombo vya sheria kwa maana ya ofisi ya mwendesha mashtaka kwa ajili ya taratibu zake. Kwa ujumla Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha tunapenda kutoa rai kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano ambao umefanikisha kukamata hata hii shehena ya madawa ya kulevya zaidi ya robo tani ambayo tumeweza kukamata katika siku hiyo. Lakini vile vile katika zoezi la kusalimisha silaha haramu kama ilivyoweza kutangazwa na Mheshimiwa Waziri wetu wa Mambo ya Ndani, ni kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha tumeanza zoezi hilo na tayari watu kadhaa wameshaanza kuleta silaha ambazo nyingine wapendwa wao wengine walifariki na silaha zikawa zimebakia, lakini wengine watu wamekuwa ni wazee kuweza kumudu kumiliki silaha hizo. Kwa hiyo niweze kutoa rai kwamba kwa wananchi wengine kushiriki zoezi hilo kwa sababu umetolewa msamaha ambapo utaishia mwezi Oktoba. Kwa hiyo tutumie fursa hii vizuri kuhakikisha silaha zozote ambazo unamiliki unajua haiko kihalali, isalimishe katika ofisi za polisi au ofisi za watendaji wetu wa kata ambao wao watatutaarifu na tutaweza kuzifikia. Lakini kwenye zile za mirathi ni kwamba unaisalimisha silaha hiyo wakati mkiendelea na taratibu zenu zingine za kufanya mirathi ili iweze kumiliki kihalali na kuweza kutoa sintofahamu ya kisheria. Aidha, niendelee kama nilivyosema awali kuwapongeza wale ambao tayari wameshasalimisha silaha hizo kwa ajili ya taratibu zingine.